Bana, leo kuna mchezo mmoja wa VPL kwa maana ya ligi hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako kunako dimba la Benjamin William Mkapa ama Mkapa Stadium kutakuwa na pambano moja peke yake kwa siku hii ya leo ya Jumatatu, ikiwa ni Mosi Machi 2021, ambako Simba watakuwa dimbani kuweza kuwakaribisha JKT Tanzania, ambako katika kumbukumbu ya mchezo wa mwisho wa JKT Tanzania dhidi ya Simba, Simba alifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 4-0, na hii leo wanakaribisha nyumbani kwenye dimba la Mkapa, Simba akiwa na njaa ya kupata matokeo kwenye VPL ili aendelee kujiimarisha zaidi kuendelea kumkaribia mtani wake wa jadi pale kileleni mwa msimamo wa VPL. Unaweza ukasema mengi sana leo kuhusiana na hili pambano. Ni moja ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia ni mchezo wa aina yake. Kocha Baresi amezungumza, utamsikia hapa. Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pia Bas Ali amezungumza kuhusiana na maandalizi. Mwenye bomba hakingi ama hapangi foleni, huo ndo msemo ambao watu wa Msimbazi wanaweza au wanatamba nao. Leo wapo nyumbani kwa Mkapa wakati wanamenyana ama kuitafuta ushindi, na wewe pia unaweza ukahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wako kwa kuhakikisha kila ambalo limepangwa linakuwa katika wakati wake. Mabingwa wa nchi Simba leo wanaendelea na kampeni yao ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, ukiwa ni msimu wa 4 mfululizo watakaposhuka uwanjani Benjamin Mkapa kuikabili JKT Tanzania katika mchezo utakopigwa saa 1 za usiku, ambako mara baada ya kupata ushindi wa mabao 4 dhidi 3-0 dhidi ya African Lyon juzi na kuwashuhudia wababe hao pia wa soka nchini wakitinga hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambako atakuwa na nafasi ya kuendelea kusogea kileleni mwa msimamo wa ligi. Simba imekusanya alama 42 katika michezo 18 na alama 7 pungufu ya Yanga inayoongoza ligi ikiwa na alama zipatazo 49 mara baada ya kushuka dimbani mara 21. Hata hivyo, hesabu za upande wa Simba, kwani ushindi katika mchezo yake mitatu ya viporo itawashuhudia wakiwaondoa Yanga kileleni mwa msimamo. Kocha Didi Gomes da Rosa alisimamia mazoezi ya mwisho ya kikosi chake akiwa na matumaini makubwa ya kupata ushindi mnono dhidi ya maafande hao kutoka mkoani Dodoma. Simba ilishinda mabao 4-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa duru la kwanza uliopigwa mkoani Dodoma. Hii leo wanawakaribisha nyumbani. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa mtazamo wa haraka haraka? Una maoni pia ya kuweza kunijuza, lakini pia tunayo taarifa ya wachambuzi nayo utaisikia hapa kuhusiana na yale ambayo wameyazungumza kuelekea katika pambano hili dhidi yao na Simba. Lakini kwa maana ya JKT Tanzania wenyewe pia wamezungumza lipi kupitia kwa kocha wao, wamejiandaa kupata alama tatu kama ambavyo wameweza kueleza, lakini mwisho wa siku pia ikitazamwa kuweza kuwa sehemu mojawapo ya pambano ambalo litavuta hisia karibu za mashabiki mbalimbali ambao wanaifuatilia VPL, na kwa kiasi kikubwa pia ratiba kedekede ambayo imeweza kupangwa rasmi na kuweza kuwekwa hadharani kwa maana kuelekea kwenye pambano lenyewe mahususi kabisa, kuona namna gani timu zote hizi mbili zinavyoingia kwenye pambano hili, zinaingia na taswira ya aina gani, ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa sehemu ya kuvutia zaidi katika mpambano huu wa hii leo ambao utarajiwa pia kuweza kuwa wa vuta ni kuvute. JKT Tanzania watakubali kudondosha alama zote sita kwa maana ya nyumbani tayari walishakubali, na hii leo watakuwa ugenini. Je, watawaruhusu Simba kuzichukua alama tatu mikononi mwao ama kwenye mchezo huu? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Upi mtazamo wa wachambuzi kuhusiana na pambano hili? Mimi naitwa Kevin Novat, ni kuunganisha nao moja kwa moja katika mazungumzo kupitia Wasafi FM.
Dhidi ya maafande JKT Tanzania. Yes, na tupate nafasi ya kusikia maandalizi jinsi yalivyo kwa pande zote mbili. Mohamed Abdallah Bares ni kocha wa JKT leo akiwa leo mwenyeji ni Simba.
Mwenyeji leo nani? Basi tuende na Simba kwanza.
Tuende na Simba kwanza.
Sio mwenyeji bwana, wewe vipi?
Basi sawa, tumsikie basi Ali, huyu ni mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ah?
Tunamshukuru Mungu kwamba sisi tuko tayari, kikosi kiko sawa kabisa, wachezaji wote ambao wanahusika na mchezo huo, kwa maana wachezaji 28 wako sawa kabisa na wako camp hivi sasa. Kilichobaki hapo ni nafasi ya walimu kuchagua wachezaji 18 watakaoweza kwenda kutuwakilisha jioni leo, na katika wale 18 wachague 11 ambao watakuwa wanaweza kuanza na wale 7 wawe tayari muda wote kwenda kutoa msaada unapohitajika.
Na bila shaka tutarajie mabadiliko ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza weekend iliyopita kwenye michuano ya Azam Sports Federation.
Obvious.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri, tumeamka salama Na hivi ninavyoongea na wewe niko njiani kuelekea katika kikao cha maandalizi ya mchezo. Kwa kweli tuko sawa, kila kitu kiko sawa.
Hakosekani mchezaji yoyote kwa sababu za majeruhi, maana kulikuwa kuna wachezaji ambao pengine hali zao hazikuwa nzuri.
Kimsingi kwenye hilo nashukuru Mwenyezi Mungu, hapa tumemaliza michezo yetu miwili, kwa maana mchezo wa Champions League dhidi ya mabingwa wa Afrika, lakini tukacheza mchezo wa kombe la FA na Africa Lyon. Tukupata majeraha makubwa ya kumfanya mtu akae nje kwa kukosa mchezo, ilikuwepo ni majeraha madogo kawaida, kama unavyojua mchezo wa mpira huwezi kukosa majeraha madogo madogo, kwa zile knock knock ndogo, lakini tunashukuru kwamba hayo majeraha yaliyopatikana si yale yatakayofanya wachezaji wakose mchezo au kukaa nje kwa muda mrefu. Wote wako sawa. Sasa
Ndio, wote wako sawa. Basi Ali huyo eh?
Yes.
Ndio, upande wa Baresi,
JKT Tanzania kocha huyu Mohamed Abdallah Bares.
Sisi tumekuja kutafuta matokeo, tuondoshe dhana kwa tunafahamu tunacheza na timu kubwa, timu ambayo inashiriki sasa klabu bingwa na ina matokeo mazuri, lakini na sisi tunasema tumekuja kujipanga kwa namna yetu ambayo tunaifahamu. Tuone basi tunaweka sawa kuona tunapata matokeo.
Matokeo yapi ambayo mmeyafuata? Maana hata kufungwa ni matokeo, kutoka sare ni matokeo,
Sisi tumekuja kutafuta matokeo, nadhani tutasema hebu mwandishi wa habari unafahamu, tumekuja kutafuta matokeo.
lakini matokeo yanagawanyika katika sehemu tatu: kuna kushinda, kuna sare na kushindwa.
Mimi siwezi kusema kwa matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira ni matokeo ambayo kwangu mimi niseme tunakuja kutafuta pointi 3. Hicho ni kitu muhimu kwetu.
So dakta, hapo nimekuelewa kabisa. Kwa hiyo mmezifuata pointi 3 mbele ya mnyama.
Tunakuja kupambana, tuone tunapata matokeo.
Unajivunia nini katika squad yako ambayo unadhani itawatetemesha Simba?
JKT nadhani na kikosi kipana, tutaingia na game plan yetu ambayo tumeipanga, tuone itafanya kazi, na inshallah kwa vijana walivyo, basi na imani kuwa watafanya vizuri.
Mohamed Baresi huyo. Dakika moja tu, unampa nafasi gani Baresi leo anakutana na mnyama mkali?
Tough game I say. Yeah.
Eh?
Kwenye karatasi unajua kabisa Simba watakuwa na too much. Yaani Simba watakuwa wana ubora mkubwa sana kuweza kukabiliana.
Eh.
Lakini kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu Maulid, yani tusisahau hivyo. Hizi ni mechi ambazo unaweza ukashangaa ikawa ganda la ndizi ukateleza na ukapoteza mechi, lakini tukisema kabla ya mechi on paper tu hapa sasa hivi Simba hata wale tu ambao wanakuaga bench ukisema waweke kwenye first 11 bado wanaweza wakawapa game tough sana JKT.
Tusisahau ya. Bwana hizi.
Lakini JKT siku yoyote unaweza ukasema maiti imemshikilia mwoshaji.
Wewe.
Hey, inawezekana hiyo. That's football.
Mzee wa Kudere.
Ile staili ya maiti kwamba
La George. Ikafa na moshaji Kamng'ang'ania moshaji.
mshaji. Unajua
Lakini ngumu. Aliondoka kashaondoka. Huo ni msemo tu Maulidi.
Au mna misemo mingi sana, au mbuzi kafia sio kwa muuza supu.
Kwa muuza supu
Maana nyinyi misemo yenu mnailetaga kwenye mipira nyinyi.
Maulidi, maiti haiwezi kuondoka na moshaji.
Wala mbuzi hawezi kufia kwa muuza supu.
Wala hawezi kufika kwa muuza supu. Hawezi. Kila mtu apambane na hali yake Maulidi. Naam, naam.
Kubali misemo shehe.
Hivi Maulidi, unajua kama leo ndo una jambo kubwa kabisa katika nchi?
Ndio bwana.
Au
Leo si ndio tarehe mosi? Unajua chombo kiko kwa hewa kwanza.
tarehe moja leo jamani. Mbona kinyonge namna hiyo
Wasafi TV ipo kwa hewa unajua.
Wenyewe wanasema imerejea, yani imerejea.
Na unajua ilianza toka jana usiku saa 6.
saa 6
Shamba shamba nini? Yani si mchezo.
Sisi bwana toka jana tunaona
kulala, tulikuwa
So
chombo kwa hewa.
tunasikilizia.
nimekula vitu vyangu vya suti, nikasema na mimi leo nataka niwe kama kitenge, nipige suti.
Sasa kwa sababu umeniambia na mimi ngoja niwape taarifa wasikilizaji.
Mwaga maji Maulidi bwana, vipi bwana?
Sasa unaweza kufanya hivi wewe msikilizaji unayetusikiliza, rekodi clip.
Ndio.